Klabu ya Young Africans imetoa jezi mpya. Kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe ameandika, vita ya jezi feki ni vita ngumu, sio vita rahisi. Mzigo wetu wa msimu huu tulioleta umeisha, lakini cha ajabu bado tunapewa taarifa kuwa mizigo mikubwa bado inaendelea kuingia nchini chini ya nchini jezi za Yanga ambayo sio mdhamini wetu GSM. Tumekuja na mpango tofauti wa kupambana na jezi feki sana, na ninaamini itakomesha hii tabia ya jezi feki. Tunazindua leo jezi toleo la pili ambayo tofauti ni mzalishaji mpya wa jezi na kitambaa pia kipo tofauti. Tumekuwa tukiwanufaisha watu kwa kuuza jezi feki ambazo mashabiki wetu huwa ni ngumu kutofautisha kati ya jezi feki na original. Tunaamini kwa toleo hili itakuwa ni solution kubwa sana kwa tatizo hili ambalo limekuwa sugu. Klabu haiwezi kuendelea kupoteza mapato. Hii vita safari hii tumedhamiria kupambana nayo kwa akili kubwa. Niwapongeze sana viongozi wetu kwa kuja na suluhisho hili ambalo mwananchi ili kusapoti suluhisho hili ni wewe kununua jezi hizi mpya kwa wingi na kesho tuzivae pale kwa Mkapa. Jezi hizi zinapatikana Jangwani na maduka yote ya GSM kwa shilingi 40,000 tu. Jezi zote kwa bei ya jumla zinapatikana dukani kwa Sunderland the only one, alisema Ali Shaban Kamwe. Hansi Rafaeli amesema moja ya kitega uchumi kikubwa cha klabu ni mauzo ya jezi, gate collection, mauzo ya wachezaji na TV rights. Kwenye gate collection Yanga hawavuni sana kwani hawana uwanja wao binafsi. Kwenye mauzo ya wachezaji hawavuni sana kwani hawana misingi na kituo bora cha kuzalisha wachezaji, yani academy. Ila hapa kwenye mauzo ya jezi ya Yanga wanapaganda sana kwani wanajua fika kuna utajiri wao. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu vinadai awamu ya kwanza Yanga walitoa piece 150,000 za jezi na zote zilinunuliwa haraka kwa bei ya jumla na rejareja. Jambo la kushangaza, madukani bado kuna jezi kibao za Yanga, kitu ambacho kimewafanya waamini kuna mtu kaingiza mzigo mwingi feki ambao unazagaa hadi sasa madukani. Walichofanya Yanga ni kutaka kumlambisha hasara huyu mwenye mzigo feki. Hivyo wameingia mkataba na kampuni ya kuzalisha jezi ya Nia ili kutengeneza toleo la pili la jezi na mzigo umetoka leo. Ukitazama hii jezi mpya utagundua design ile ile, ila kitambaa kimekuwa bora zaidi ya nembo ya Nia imekaa kifuani. Kwa kifupi, yule alianzisha mzigo feki una nembo ya GSM kifuani, kisha huu mzigo mpya una Nia. Ni wazi soko la mzigo wa kwanza limekufa na sasa wananchi wanataka kuvaa mzigo mpya wenye nembo ya Nia na kitambaa bora zaidi, na Yanga wataingiza pesa yao kama kawa. Yule mzalishaji wa mzigo feki atatakiwa kukopi na hii. Naye Farihani akaandika ujumbe huu unaosomeka hivi: kuhusu hili suala la jezi mbili tofauti ndani ya msimu mmoja bado sijalielewa. Tafadhali alielewa anieleweshe kwa lugha laini kama unaelewesha mtoto mchanga. Kama zimeingia feki tungeweza kuzitofautisha kwa barcode ama kuskani, au sio? Yaani zingechapishwa zile zile kwa kuziongezea vipengele vya kiulinzi kuzitofautisha na feki, ama sio? Au basi alielewa tafadhali anieleweshe. Anyways, hizi ni kali sana kuliko zile za mwanzo. Kwa maoni yangu hizi mkwaju sana. Jumayo naye akasema Yanga mmetoa tena jezi mpya. Kwa leo naomba nisiseme chochote. Nipo na kamanda Joe Flair tunapiga juisi. Joe Flair naye akakomenti akasema ile jezi mpya ya kijani kama kawaida, modo wa kipindi nitaivaa. Hivyo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amesema kuwa Yanga imetoa toleo la pili la jezi baada ya toleo la kwanza kuisha na mahitaji ni mengi, hivyo toleo la pili limetoka kwa ajili ya kutokomeza jezi feki za toleo la kwanza ambazo zinaonekana kuendelea kuuzwa licha ya mzigo huo wa toleo la kwanza kuisha. Amezungumza hayo wakati akiongea na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho wa marudiano Septemba 27 kati ya Gaborone United, mchezo ambao utakuwa ni wa marudiano utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Temeke, ambapo mchezo wa kwanza ulichezwa kule Angola baada ya Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu hiyo, na hivyo kesho ni mchezo wa marudiano ambapo wametangaza pia viingilio vya mchezo huo, ambapo viingilio kati ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Wiliete Sports Club Benguela. Mzunguko ni shilingi 3,000, VIPC shilingi 10,000, VIPB shilingi 20,000 pamoja na VIPA shilingi 30,000. Tarehe 27 mwezi wa 9 2025 saa 11 kamili jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ambapo kuelekea katika mchezo wamekuja na kauli mbiu ya mfumo umekubali, maalum kwa ajili ya mchezo wa kesho tu. Tuna jambo la tofauti mtaliona kesho mkija uwanja wa Mkapa. Kuna moto mkali sana utawashwa kesho. Uongozi wetu umeweka kiingilio rafiki sana. Eneo la mzunguko kuwa ni shilingi 3,000 tu, na hii ni kuhakikisha tunakuja kwa wingi tuweze kuishangilia timu yetu. Tiketi kwenye majukwaa mengine ni VIPC shilingi 10,000, VIPB shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Wahi Jangwani mwananchi, mfumo umetiki, ujipatie jezi yako nyingine. Mwananchi wahi Jangwani, ujipatie uzi wako kwa shilingi 40,000 tu, ujipatie jezi yako original kabisa, ambapo zimetoka rangi ya kijani pamoja na njano yenye rangi nyingine nyeusi juu. Ni hayo tu. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like channel yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.